Makana, Jembe mpya. Makana, Jembe mpya. Jembe mpya, Nakuru Town West. Jembe mpya. Nakuru Town West. Hapo hapo.
Tulikuwa tumeenda uchaguzi, ilikuwa tufanye na haikufanyika. So hii yote inakuja mambo ya grassroots ya ODM. So hao wenye wako hapa wote ni members wa ODM. Lakini juu hii kitu haikufanyika, tulifuata sheria yote. Wakati tulianza na polling station, hawakukuja, tukaweka appeal, wakapuuza. Tukaenda ward, hawakufanya. Ward ilifanyika kama leo, kesho yake ni constituency, haikufanyika. Wakatuambia kama tuko na shida tufanye appeal. Tukalipa 30,000. Kwa hiyo nini? Kwa hiyo appeal. Tukaitwa, tukaenda, tukapeleka evidence zote, hawakufuata. Wakasema uchaguzi ulifanyika vizuri, na mwenye anaona haikufanyika vizuri afanye kenye anataka. That's why chairman aliona, na chairman akaambia chairman, we kwanza umeleta Waluhya ngapi kwa chama? Unaona chairman alienda akatoa press, kama mimi ndio shida, wacha ni nini niondoke. Ikakuwa hivyo. So kwa hiyo harakati ndio tukakutana na Mwangangi. Mwangangi tukaongea, mimi nimekujua. Lakini sasa ilikuwa sasa ile hivi tulikuwa naongea kama personal friends. Lakini sasa kukutana na Mwangangi tuliongea kama chama. Unajua unaweza kuwa na mtoto na ukichapa mtoto aende, si anaweza enda kwa barabara. Na akifika kwa barabara atakuta Good Samaritan amchukue amweke kwake kama analea, si ndio? Ampanguze. So kwa hiyo harakati atamuuliza nini imekufanya hivyo hivyo hivyo. So hiyo ndio tuliongea na huyu. Akatuambia wacha basi niende niongee na mkubwa nione kama maybe, kwa sababu nyinyi ni watu wetu. So sitaenda sana. In short, ni ile tumekuja ni kama ule mtoto amepatikana kwa barabara kama analea, the grieved. Sasa itategemea na wewe umetuita wa kwanza, na kwa sababu gani tumekubali kukuja. Haikuwa rahisi. Kuna pia signal tunataka kuonyesha, because kwa hiyo yote shida yote tumepata kwa siasa ilikuwa sisi ni watu wa Arama. Ndio tukose hata hizo viti, sisi ni paka za nini? Za Arama. Na wanatumia hiyo jina. So kwanza tunataka tuwaambie sisi si watu wa Arama. Hiyo ndio ya kwanza. Because ingekuwa sisi ni watu wa Arama, si tungeenda tu tuambie Arama tumefanya ile kazi ulituambia, sasa tumerudi. So ikuwe clear. Wajue kwanza hii step tumemake inaonyesha sisi tulikuwa tunataka tutengeneze nini? Chama. Arama hajatupea hata shilingi moja. Hizi vitu zote chairman I think ataongea. Ya mwisho sasa tumepanguza machozi, tumewacha kulia. Sasa from there utatuambia wenyewe mmepigwa, lakini mimi naweza onelea ikue hivi.
Niko meeting, niko kwa mkutano kidogo.
From there, because unajua ingekuwa sisi sasa tuseme tulikuwa tuna support, let's say example tu Oloo.
Si imetumwa leo asubuhi.
Tumetoka kwa Oloo tumekuwa tumeonekana tunasema tumedefect, si ndio?
Tulilipa jana hata mashini tatu,
Lakini hii is a case, sisi ni chama na tumefukuzwa kwa chama, lakini wewe pia kwa saa hii unless utatuambia bado huna chama.
lakini zinakuja.
In short ni sisi tuko kwa mawindoni, wewe pia uko kwa mawindo, hapo ndio tunakutania. Sio ati tumetoka ati watu wa Arama, press ueleze vizuri. Sio ati watu wa Arama wamedefect, wamekuja watu kwa Makana. Sisi ni wanachama wa ODM. Hatujatoka kwa candidate yoyote. So it's upon you venye utatu address. Tukitoka tuseme wenyewe tulipigwa tukaingia mahali tulipewa maji tukakunywa. Sasa hapo si tunaweza jenga boma ama tutapata ghorofa nyingine huko na huyu atuweka kwa nyumba ya nyasi. So I think zingine chama ndaeleza, nilikuwa nataka kueleweke ni nini imefanya tumefika. Otherwise asanteni.